Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git na GitHub, na video hii ya leo tutakwenda kuangalia scenario ya pili ambayo unaweza kukutana nayo ambapo utahitaji kuweza kutumia Git na GitHub. Katika video iliyopita tuliweza kuangalia endapo tayari upo na project lakini hukuwahi kutumia Git ndani ya hiyo project, huku initialize, vipi ambavyo utaweza kufanya hivyo sasa katika hiyo project yako ambayo tayari ulikushafanya nayo kazi. So video hii ya leo, scenario ambayo tuko nayo inatokea tayari unafahamu jinsi ya kutumia Git na GitHub kama hivi sisi hapa. Kwa hiyo unahitaji kuweza kutumia hii version control ya Git katika hiyo project ambayo utakwenda kufanya nayo kazi ambayo unatengeneza kwa muda huo. Simple, tayari kitu hicho tumeshakifanya katika video zilizopita, ambapo unatengeneza folder yako, project yako, then una initialize hiyo Git na Git itakuwa ina track change, na vile vile utakuwa na uwezo wa baadaye kwenda kuipeleka katika GitHub repository yako na kutengeneza online backup. Sasa kuna njia mbili hapa. Njia ya kwanza ndio hiyo ambayo tumeizoea, lakini njia ya pili una uwezo moja kwa moja wa kutengeneza Git repository katika GitHub na baadaye ukaclone, ukavuta folder yako hiyo ya project katika kompyuta yako na kuweza kufanya nayo kazi. So acha tuangalie hiyo njia ya pili ambayo hatukuwahi kuifanya. Kitu cha kwanza unachohitajika kufanya ni kutengeneza repository yako katika GitHub account yako. So moja kwa moja njoo katika browser ambayo unaitumia na search github.com kisha login. Baada ya kufika katika account yako ya GitHub, utakuja huku pembeni, utaingia katika your repositories, na baada ya hapo utaweza kutengeneza new repository na kuipa jina la hiyo project yako ambayo unahitaji jina hilo ichukue. Then baada ya hapo utaweza kutengeneza na kisha utaweza kuclone kuileta katika kompyuta yako. So moja kwa moja button ya new. Okay, name of repository wacha tuiite let's say project 2, then create repository. So na tayari kama unavyoona tumeanza kwa kutengeneza Git repository yetu katika GitHub. Maana project yetu tunaitoa kwenye GitHub tunaileta kwenye kompyuta. Nitakwambia utofauti uliopo baadaye baada ya kumaliza hapa, ikiwa tunatengeneza katika kompyuta na ikiwa tunatengeneza katika GitHub. Hii for the first time ndo tunaanza project yetu, maana yake ndo tunatengeneza repository. So moja kwa moja hii hapa tayari tumeshatengeneza. Unaona hii HTTPS link ya hii repository yako katika GitHub, ikopi kabisa. Then baada ya kuikopi hii, njoo zako katika command prompt CMD kama kawaida, kwa sababu tunahitaji kuja kuileta sasa katika kompyuta yetu hii repository ambayo tumetengeneza katika GitHub, hii folder. Then utaingia pale ambapo unahitaji kwenda kuhifadhia hiyo project yako. So mimi nitakwenda kuhifadhi hapa hapa katika desktop. Kwa hiyo path ya kufika katika desktop naifahamu, so change directory cd, then nitaanza na path yangu inaanza hivi, then desktop inafuata, click enter, tayari nimo ndani ya desktop. So nikiclone ile repository yangu inayotoka katika GitHub kuja katika kompyuta yangu, moja kwa moja itakuja kuhifadhiwa katika desktop. So na jina la folder ambayo itaitwa ni ile ambayo tumeipa kule katika GitHub. So moja kwa moja hapa nitaandika command ya kuweza kuclone ile project yetu kutoka katika GitHub. So git then clone, kisha hapa mbele tuna paste ile URL ambayo tumeicopy kule ya remote repository yetu. So hapa nita paste kama hivi ambavyo unaona. So jina la hii project yetu itaitwa project-2. On click enter, cloning into project-2. Kwa hiyo hapa itakuja itaonekana katika desktop yangu. Okay, tayari ambayo ni hii hapa. Wametuambia hapa tumeweza kuclone, lakini ni empty repository kwa sababu haina kitu humu ndani. Just ni folder tu, hatujaweka faili zozote bado. Ndio kwanza tunafanya nao kazi. So acha niweke hapa. Kwa hiyo tofauti sasa upo wapi baina ya kutengeneza folder katika kompyuta yako na kuinitialize Git kama tulipokuwa tunafanya huko nyuma, na hii ambayo unatengeneza folder yako ama repository yako kule katika GitHub kwanza na kisha kuiclone. Angalia tofauti uliopo. Kumbuka hii folder ya project-2 hatuja initialize Git sisi katika kompyuta yetu, just tumeiclone tu kutoka katika GitHub. So kwa mfano ukitumia command hii ya git status, ukiclick enter, Okay, kumbuka hatujaingia katika hii folder bado, tupo katika desktop, so haitotuletea majibu yoyote. Tuingie kwanza katika folder yetu ya project-2, cd project-2, click enter. Then hapa tutumie command hii git status, ni kuonesha hapa, click enter. Umeona no branch main, no commit yet, nothing to commit. Hii kusoma hivi tu inaonyesha kuwa tayari hii folder ya project-2 ina Git ndani yake, manake ipo tracked na Git version control. Lakini kumbuka hatuja initialize Git katika hii folder. Kwa nini ina Git ndani yake? Kwa sababu tumetengeneza hii folder kule katika GitHub. Tumevuta hii folder kutoka katika GitHub. So automatic utakapotengeneza Git repository yako kutoka katika GitHub, basi moja kwa moja inakuwa initialized na Git. Nadhani umeweza kupata hiyo concept. Lakini pia sio hivyo tu. Kwa mfano, wacha tutumie command hii ya git remote -v, click enter. Kumbuka tumo ndani ya hii folder yetu, hii project yetu -2 remote -v, click enter. Unaona na tayari ipo linked remote repository yetu na hii local repository yetu. Kumbuka hapa tuko local, kwa hiyo tayari kumbe kuna link imeshafanyika pia. Kwa unaona umuhimu uliopo kati ya kutengeneza moja kwa moja katika GitHub account yako na kuivuta, kuiclone kuja katika kompyuta yako. So kama unatengeneza project mpya, unaweza kutumia njia hii pia. Nadhani kitu hichi hatukuweza kujifunza huko nyuma, lakini leo umeweza kukiona hapa na natumai umeweza kunifahamu vizuri. So tuishie hapa leo katika video hii kwa kuangalia scenario hii ya pili, na video inayofuata tutakuja kuangalia scenario ya tatu ambayo hiyo utakuwa na uwezo wa kuweza kujoin katika timu ambayo inafanya project fulani na wewe kujoin na kuendelea na hiyo project, kuweza kufanya commit katika hiyo project na kufanya vitu vingine ambavyo utakuwa na uwezo wa kuvifanya. So like video hii, kama una maoni, una maswali yoyote utaniambia katika sehemu ya comment ya video hii, nitaweza kuyapitia na kuweza kukujibu. Tukutane mimi na wewe katika video ambayo inafuata.